Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kama tunavyojua kwamba Simba na Yanga ni mahasimu au ni mafahali wawili na kamwe hawawezi kuishi katika zizi moja. Hakuna lizuri la Yanga litakalofanywa Simba wakalisifia, lizuri la Simba Yanga wakalisifia. Hiyo ni ndoto, kamwe haiwezi kutokea. Bana, Yanga imetoa tamko juu ya Mbrazili wa Simba. Mimi ni Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV. Twende pamoja katika story hii. Na uongozi wa klabu ya Yanga umesema kuwa hauhofii usajili unaoendelea kufanywa na watani wao wa jadi Simba, ukiwemo wa striker Mbrazili Wilker Henrique da Silva. Wiki iliyopita Simba ilimtangaza mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 23 ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili kuichezea timu hiyo. Yanga upande wake imefanikisha kusajili ama usajili wa wachezaji 10, kati ya hao 6 ni wa kimataifa na watatu wakiwa ni wazawa ambao ni Abdulaziz Makame, Mapinduzi Balama na Al Ali. Kutoka nje ya nchi ni Isa Bigirimana, Patrick Sibomana, Sadney, lakini pia Maybin Kalengo, Juma Balinya, Lamine Moro pamoja na Suleimani Mustafa. Akizungumza na Dream Online TV, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela aliwataka watani wao Simba kuendelea kusajili wa Brazili, akiamini wa kiwango cha kawaida sana kama walivyo wa Brazili waliowahi kuichezea Yanga miaka hiyo iliyopita kama Andre Coutinho, Jaja na wengine kibao. Lakini Mwakalebela alisema wao usajili wao wanaoendelea kuufanya utaendana ama unaendana na ligi ambayo inachezwa kwenye viwanja vibovu kabla ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa mwaka huu kwa kujisajili wachezaji wa ndani na nje ya nchi wenye uwezo na uzoefu ili kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao. Aliongeza kuwa wamepanga kufanya usajili mmoja mkubwa wa kishindo utakaofunga usajili wao kabla ya kuingia kambini kujiandaa na msimu mpya ambao wamepanga kurejesha heshima yao ambayo ilipotea. Hakuna Mbrazili atakayekuja hapa nchini mwenye uwezo mkubwa wa kuchezea ligi na kufikia hatua ya sisi Yanga kumwogopa. Hivyo wakae wakifahamu hatuogopi, tusubiri ligi ianze. Mbrazili anayekuja hapa ni wa kiwango cha kawaida. Wabrazili wa juu ni wale wanaokwenda kucheza ligi ya ushindani Ulaya na sio hapa nchini ambayo miundombinu yenyewe ya viwanja ni mibovu. Hivyo basi kama wanayanga wasiogopeshwe na usajili huo unaofanywa na watani wao Simba. Kikubwa wasubirie burudani katika msimu ujao kutokana na usajili mkubwa unaoendelea kufanywa na viongozi wao, aliyasema Mwakalebela. Bana, kama hivyo Yanga wameshatoa yao, lakini pia mashabiki ukipita katika posti mbalimbali za usajili wa Simba basi utaona mashabiki wa Yanga mapovu ni mengi mengi sana. Kama ninavyokuambia huwa hawaendanagi kabisa hawa, wala hawawezi kuishi zizi moja kamwe. Hebu nawe dondosha comment yako hapo chini niambie, je, wanachokisema Yanga ni sahihi ama ni wivu wa maendeleo? Hii ni Dream Online TV, Rehema Kavishe ndo langu jina. Acha comment yako hapo chini nitapita nao, lakini like, share, utakuwa umetisha kinoma noma. Nikwambie tu bye bye.